Moja ya maeneo ambayo wakazi wa eneo hili ni Wamasai. Huku kunaitwa jina ambalo limezoeleka Tungamalenga, lakini hiki kisehemu baada ya kuvuka mto huu kuja eneo hili ambalo ni la Ruaha National Park, nafikiri lina jina lao, kunaitwa Nameroko. Huyu hapa huyu ni mama, huyu ni mkamwana, maanake ni mke wa mtoto wake. Sasa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona kwa siwezi nikapita kila sehemu, lakini labda wao kama wana mambo machache ya kuelezea hiki kinatumikaje, hiki kinatumikaje. Kwa mfano kile pale ni nini? Hiki hapa ni nini?
Hicho ni kibuyu.
Naomba nikifungue. Kinatumika kufanya nini?
Kukamulia maziwa.
Unapokamua kwenye ng'ombe ndio nakamulia humu. Hebu fungua tuone humu ndani kikoje. Nafikiri kama unavyokiona kina mfuniko. Hii nafikiri ni ngozi. Hii juu ni kitu kama hii, na chombo chenyewe ni kama hivi.
Kama hivi.
Na humu ndani huwa mnasafisha ni na mkaa au kitu gani?
Kuna na mswaki yake tunasafishia, tunaweka tena mkaa.
Aina ya alafu naweka mkaa na
Kwa maana akikaa maziwa kama tangia asubuhi mpaka jioni haiharibiki.
haya gandi. Na hiyo mnayosafishia hiyo nini, brush yake hapa haipo.
Wacha alete
Sawa. Hii hapa naomba tena ile pale ni nini?
ewe
Naomba nione hicho.
nau enkisujati.
Hiki nacho ni nini?
Hii ni kibuyu. Wazee wetu walikuwa wananywea kama hii, alikuwa ananywea pombe.
Aha.
Kama wazee wetu wa zamani, anaenda akiweka pombe anakunywa, unaona anaenda kama nyinyi bia. Sasa na wenyewe kama hivi unaona mzee anatembea tu hii iko hivi kabila hii.
Hivi vikapu vidogo mnatumia kufanya nini?
Hizi ni kama ni urembo,
Mapambo tu kama mezani.
kama ingine unachotea hata unga, ndio natumika.
Sawa, basi nafikiri kwa uchache ndio hivyo. Ukiangalia hapa kuna ng'ombe pembeni, kuna mazizi ambayo wanatumia kuhifadhia mifugo yao. Kuna nyumba wanazoishi na vijana wao nafikiri unawaona kama walivyo.
Kwa jina anaitwa Esther Kizota.
Naitwa Faraja Olipu, tunaishi kijiji cha Idodi Tungamalenga.
Hii ni kikundi cha Nasieku.
Tupo kwenye mambo ya ushonaji, tunatengeneza bangili kwa ajili ya kuvaa mikononi, hizi za kwetu za chuma.
Tunatengeneza vyungu kwa kutumia udongo, tunafinyanga, tunaanza kufinyanga, tunatengeneza. Tukishatengeneza hivi tunachoma, inakuwa kama hivi ilivyo.
Tunatengeneza na vibuyu, kuna aina nyingi za vibuyu. Hiki kama kibuyu hiki cha mtoto kwa ajili ya kuhifadhia maziwa ya mtoto unapotembea safarini. Kwa hiyo tunasafisha na nani hapa na kisujati hii. Tukishasafisha na maji, tunachemsha maji ya moto, tunasafisha. Tukishamaliza, kuna mti fulani unaitwa nani, mzinga. Tunachoma afu tunaanza kusugulia sasa. Alafu baada ya kusugulia tunaanza kunanilia, tunatoa yale manani ya ndani, tunaanza kukamulia. Kisha kamulia, alafu maziwa ya mtoto inabidi uchanganye na maji. Alafu unakuwa unatembea kama unaenda nani safarini, njiani unakuwa unampa mtoto. Alafu unakuwa unatoboa hapa. Mtoto anakuwa ananyonya. Kama huyu hapa anakuwa ananyonya, maziwa yakiwepo humu ndani. Alafu haya mavibuyu makubwa tunakuwa tunasafisha hivyo kama tunavyosafisha hiyo. Alafu hii tunahifadhia maziwa mengi, unakamulia hata kama ukikamua asubuhi mpaka jioni hayawezi kuharibika. Yanahifadhika.
Hiki hapa ni kibuyu, kibuyu special kwa kuchekechea maziwa. Yale maziwa yaliyoganda, alafu tunachekesha unani ile samuli ndio inatoka, tunatumia hii hapa.
Mbegu yake tunayo mbegu yake, lakini hatujabeba. Tunapandaga mashambani. Kwa hiyo yanakuwa makubwa, tunatoa wakati akisha amekomaa, alafu tunaanza kutengeneza.
Na hiki hapa ni kikapu. Hiki kinatengenezwa kwa kutumia ule waya.
Tunaanza kushona huku na huku kote, tunatengeneza kwa kutumia huyo waya na ushanga
Mimi naitwa Isi Taidunda. Mimi ndio mama wa kambi hapa, ndio mwenye familia na wajirani yangu, tupo pamoja. Sisi ni wafundi wa bidhaa ya ushanga, tena ni wafugaji, tunafuga ng'ombe, tunafuga mbuzi pamoja na kuku. Sasa sisi ni washonaji wa ushanga, maana vitu ya kimila tunajua, hata ujenzi ile ya manyumba ya zamani tunaweza kujenga. Kuna nyumba yetu wanayojenga wakina bibi tunajua kujenga. Kwa hiyo tunajenga, tunaitwa embunda. Embunda. Sisi wa zamani, watu wa zamani tunaitwa embunda. Angekuwa ile nyumba tumejenga ungeona. Mtu aliyeona anajua, ukisema embunda anajua. Kwa hiyo tunatengeneza mambo mengi hapa nyumbani, ushanga ajili ya utalii.
Hivi hapa tunavinunua, kila kitu kinajitegemea, tunakuja kufunga si wenyewe. Tunanunua hivi, hiki kazi yake ni urembo tu ya kina mama.
hivi kama ilivyokuwa hivi 1, 2, 3, 4 mpaka tunavyomaliza vinakuwa hivi ni vingi. Na hiki hapa kinaitwa emstelukunya kwa ajili ya kuvaa kichwani. Mwanamke anapoolewa siku hiyo tunapomtoa hapa hawezi kutoka bila hii hapa kuweka kichwani. Na hiki hapa ni special kwa ajili ya kuvaa mkononi, inaitwa okituruki. Step ya kwanza unakata plastiki kadiri unavyotaka, kama unataka iwe hivi au unataka iwe nyembamba au zaidi ya hapa. Tunaanza kukata hivi,